Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba utuongoze vizuri, tunaweza tukukosea adabu lakini hatuna historia hizo. Naomba utuongoze vizuri kwa sababu ni masuala ya kiroho na kimoyo, utuwie radhi pale tutakapokosea. Mheshimiwa, nataka nitoe mfano kwenye nchi zinazotuzunguka. Kwa mfano nchi ya Kongo kwenye ligi yao ya Lupopo na Mazembe. Leo ni mwaka wa pili serikali imezuia hiyo ligi, hiyo dabi haichezwi. Ligi ya South Africa vile vile Kaizer Chiefs na wao hawachezi, yani wanacheza mpaka serikali iliingilia kuwakutanisha. Sasa mheshimiwa, najenga msingi wa hoja yangu. Najua unatukataza tusizungumze Simba na Yanga. Nitaka waziri atuambie baada ya hii swala kutokea, tulimuona mheshimiwa waziri Kabudi ameenda na naibu wake kule kwenye kikao. Sasa kama hatuwezi kulijadili, yeye Kabudi alienda kama nani kule? Ni mchezaji au ni waziri? Na sisi tunayemuuliza ni waziri ambaye si swala gumu kutuambia tu kwamba pengine serikali inalifanyia kazi kuwakutanisha, lakini mwenyekiti, tunakoelekea sasa kwamba ikitokea Yanga.
Mheshimiwa Msukuma, asante sana. Wewe wala sikupeleke mahakamani, wewe hilo sio swala la sera, kaa chini. Mheshimiwa Taletale.
Na Yanga. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, umeeleza wazi. Kwa mujibu wa sheria za FIFA, wizara au serikali haiwezi kuingilia swala hilo. Swala la ligi linasimamiwa na TFF, linasimamiwa na bodi ya ligi, na kanuni haziruhusu serikali kuingilia mambo hayo, kwa sababu ukifanya hivyo FIFA itaifungia Tanzania. Sasa kwa ndugu yangu Swale na wanasheria wengine, hilo jambo ni sub judice, na kwa sababu ni sub judice siwezi kulisema. Nikilisema nitakuwa nimefanya makosa ya padri kutoa maungamo. Kwa hiyo tunaendelea na juhudi mbalimbali na mazungumzo yetu yaligusa kuhusu kuboresha mchezo wa mpira katika nyanja mbalimbali. Mheshimiwa Naibu Spika, nichukue tena kuwashukuru wabunge wote waliotoa maoni ya kwamba Rais Dr. Samia Suluhu Hassan apewe tuzo kwa kufanya maendeleo ya michezo. Hakika Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa ni hidaya ya taifa letu. Dr. Samia Hassan amekuwa ni hiba ya taifa letu katika eneo la michezo, sanaa na michezo. Na mimi tunaunga mkono kabisa wazo hilo la wabunge la kuwa na aina maalum ya tuzo kwa Mheshimiwa Rais kwa kutambua mchango wake mkubwa katika sekta hii ya michezo, sanaa, utamaduni na habari.